Kwa majina naitwa Suleiman Rajab Mohamed, ni msaidizi katibu timu ya KMKM Sports Club. Kwa kweli tunaendelea na maandalizi vizuri na timu baada ya kuondoka katika mashindano ya kimataifa tumerudi, timu iko vizuri na kama mnavyoshuhudia tunaendelea na mazoezi vizuri. Mwalimu wetu Masudi Juma ambaye ni raia wa kutoka Burundi ameendelea na program zake za maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu wa Ngao ya Hisani dhidi ya timu ya JKU kutoka Zanzibar pia. Kwa kweli vijana wote wako vizuri na maandalizi yetu tulianza nayo vizuri, na kuna baadhi ya wachezaji wetu ambao tulipata nao matatizo kidogo ambao ni wachezaji wa kigeni, kwa sababu katika usajili wetu tumesajili wachezaji wazawa, lakini tumesajili wachezaji wa kigeni, lakini pia tumesajili wachezaji wa baadaye, yani under 20 kutoka timu za vijana. Kwa hivyo kwa upande wa timu za wachezaji wetu wa kimataifa ambao tulipata changamoto ya TC, mambo yameenda vizuri na wapenzi wote wategemee kwamba siku ya Jumamosi wachezaji wetu wa kigeni watakuwepo. Tuna wachezaji 6 kutoka nchi ya Nigeria watatu, lakini tuna Kongo wawili, lakini pia tuna Mghana mmoja. Kwa hivyo tunawaambia wapenzi tu wajitokeze kwa wingi, taratibu zao zote zimekamilika na tunategemea katika mchezo wetu wa Ngao ya Hisani watafanya vizuri. Lakini pia tumefanya usajili wa ndani ambao tumechukua wale wachezaji waliofanya vizuri katika timu zao. Tuna wachezaji ambao waliotoka, kuna mchezaji kutoka timu ya Jamhuri ambaye anaitwa Nasir Sheha, huyu ni midfield ambaye ni mnyumbufu. Kwa hivyo tunawataka wapenzi wengi waje kumwangalia. Lakini kuna mtu anaitwa Abubakar Ame Louis, huyu ambaye tumemchukua kutoka timu ya Kundemba, watu wengi wanamjua. Huyu atakuwepo katika mchezo wetu wa Ngao ya Jamii, kwa hivyo waje kumuona. Lakini kuna mtoto anaitwa Jamal Jaku. Huyu ni mchezaji kutoka under 20 timu ya Azam B ambao tumemchukua kwa mkopo, na mchezaji ambaye amecheza vizuri katika mechi zote mbili za kimataifa. Lakini katika usajili wetu vile vile tuna wachezaji ambao wamewika katika vilabu vya vijana, yani Central League, ambao kuna mtu anaitwa Aziz Ki. Sisi tunamuita Aziz Ki, jina lake ni Mzee Hassan Mzee, lakini kutokana na uwezo wake uliokuwa mzuri anaitwa Aziz Ki. Lakini kuna mtu anaitwa Sane, kutokana na uwezo wake ulivyokuwa mzuri anaitwa Sane, ni talent. Kwa hivyo tunawaomba wapenzi, wanachama, watu wote waje kwa wingi katika mchezo wetu wa Ngao ya Jamii ili kuja kuangalia mchanganyiko huu, mchanganyiko wa timu ya KMKM Sports Club. Kwa kweli kwanza tunamshukuru Commodore Azan Hassan Msingiri, mkuu wa KMKM, ambaye ni mwanachama namba 1 wa timu yetu ya KMKM Sports Club. Ni mtu ambaye anahamasisha michezo, na ukiangalia tangu kipindi alichokuja timu zetu zote hizi za timu za KMKM zinafanya vizuri, sio football tu, michezo yote. Kwa hivyo ni mtu ambaye anahamasisha na tunaamini tumeanza kuhamasisha wanachama wetu na walijua tumetolewa katika mashindano ya kitaifa kutokana na kitu gani. Kwa hivyo timu sasa hivi iko vizuri, kila idara, mwalimu hapati tabu. Tunawaambia wanachama, wapenzi, sio KMKM tu, wapenzi wote kwa ujumla waje kwa wingi kuja kuangalia burudani ambayo pengine waje kuangalia utofauti wa ladha ya vijana, ladha ya wachezaji wazawa, lakini ladha ya wachezaji wa kimataifa. Tumechanganya mseto na tunaamini katika mchezo wetu huo tutaendelea, sababu msimu uliopita tulichukua Ngao ya Jamii, lakini msimu huu tutaendelea tena kuchukua Ngao ya Jamii. Kwa kweli kwa haraka haraka inajulikana sisi kikundi chetu ambacho cha hamasa tunacho, na kuna ngoma kidufu, tunakita kidufu kile wenyewe tunakita kidufu, kitakuwepo kusherehesha ili kuboresha boresha zaidi, na kuna mipango mikakati ambayo tumeiweka. Siku Alhamis tutakaa na wanachama wetu, tutajua tuje na kitu gani zaidi, lakini naamini kutakuwa kuna burudani nzuri na watu wataenjoy kuanzia mpira, lakini hata kwenye hamasa ya ushangiliaji.
Mechi ya Ngao Jamii tumejiandaa vizuri alhamdulillah. Tunamshukuru Mungu kitu cha kwanza tumshukuru Allah. Allah ndo kila kitu. Kama mnavyoona mazoezi yanavyoendelea, ni tunaendelea zaidi kujiandaa ili kuwa na mchezo mzuri kati ya mechi ya JKU inshallah.
Wewe ni ingizo jipya, mwalimu naye pia ni ingizo jipya, nyote mmekutana. Vipi unavyomtazama mwalimu Masudi?
Mwalimu uko vizuri, hata mazoezi yake mazuri, mambo uwanjani, uhamasishaji wake mzuri. Yaani mimi kuhusu mwalimu sina shaka nalo.
Wachezaji mnaongea nini kuelekea mechi hiyo ya Ngao ya Hisani?
Wachezaji tunaongea kwanza, jambo la mwanzo yani tupate sapota nyingi sana, yani kwa watu kutoka mbali mbali waje waangalie mechi ligi yetu, ligi kuu, ufunguzi.
Hilo ndo jambo la mwanzo. La pili kwamba tujeni kwa wingi ili tupate tuone burudani nzuri ambayo watu wamejiandaa vipi katika hii ligi mara hii, kwa sababu mara ligi hii ya mara hii itakuwa tofauti na ligi za mwaka wote.
JKU wapinzani wenu wamekuwa wakiwasumbua mara kadhaa, mnajiandaje kwenda kukutana nao na unawazungumziaje?
Nadhani ule ni mpira. Siwezi kusema sio JKU tunafunga au JKU anatufunga, haiwezekani. Sio wanaume, sote tunaenda kupambana. Sisi tunaenda kupambana pale, tuhakikishe tumepata matokeo.